Katikati ya hali hiyo ndipo walipojitokeza marafiki na jamaa ambao sikusita kuwashirikisha katika mambo yaliyonisibu. Nilipewa ushauri mwingi tofauti tofauti. Kuna walioniomba niachane na Debora kama nilivyofanya dhidi ya mke wangu wa kwanza. Ushauri huu sikuupenda kwa sababu moyo wangu ulikuwa unamhitaji Debora. Wapo walionishauri nimrudie, ikiwezekana nimwombe radhi, tuanze maisha mapya. Maishani mwangu nilikuwa na tabia moja, tabia ambayo kimsingi sio nzuri sana na ningependa mtu mwingine ajifunze kupitia mimi. Kila nilipokuwa nikipitia wakati mgumu, nilikuwa napenda kusikiliza na kufuata ushauri ambao ulikuwa unanifurahisha nafsi yangu, hata kama ushauri huo sio mzuri. Kwa kuwa tu umenipendeza, ungekuwa swaiba wangu mkubwa kwa kunipa ushauri huo, na mwisho wa maongezi ungeondoka na zawadi kibao kutoka kwangu. Hivyo basi, watu wote walionishauri nirudi kwa Debora, nilijikuta napenda nikae nao muda wote, kisha tuzungumze namna nitakavyorudi kwenye mikono ya Debora. Na kwa kweli watu wangu walipoijua tabia hii, walinipa ushauri vile nilivyopendelea mimi. Wachache sana waliokuwa wakiniambia ukweli wa mambo ulivyokuwa. Ndipo katika kuishi kwa mateso makubwa kwa masiku kadhaa, mwishowe nikafuata ushauri wa marafiki. Usiku mmoja wa saa 4 nikampigia simu Debora. Wakati simu ipo sikioni, mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakinidunda kama vile simu ile ilikuwa imetegeshwa bomu kwamba itakapopokelewa ingelipuka. Simu iliitwa kwa muda mrefu bila kupokelewa. Nikapiga tena. Safari hii iliita kidogo tu ikapokelewa na sauti ya kiume. Hello, sauti ya mwanaume ilisikika. Nikajikuta nashindwa kuongea, fikra lukuki zikapita kichwani mwangu juu ya mtu aliyepokea simu ya Debora. Mtu huyu ni nani? Hawala yake yupo na Debora kitandani usiku huu? Nilijiuliza kimoyomoyo. Halo, sauti ile ilinisemesha tena kwa nguvu. Mwenye simu yuko wapi? Hatimaye nikaunguruma. We ni nani? Jamaa naye akaniuliza kwa pozi. Nilihisi tumbo likifukuta kwa joto. Nikaamini kivyovyote jamaa ni bwana wa Debora. Wewe ni nani unayoniuliza hivyo? Nikaunguruma tena kwa sauti yenye mamlaka. Simu ikakatwa. Nikabaki nimeduaa, simu ikiwa bado imenata sikioni. Roho iliniuma vibaya sana. Wivu wa mapenzi ukanichemka mwilini na nafsini. Debora yupo na mwanaume mwingine wa saa huu kitandani, wanafanya mapenzi au wamelala. Fikra hizi zilipita akilini mwangu, nikajikuta napatwa na donge rohoni. Sikukoma, nikapiga tena. Safari hii nikajisemea kimoyomoyo, kama akipokea tena yule jamaa mpuuzi, matusi yote ya duniani yangekuwa halali yake. Simu iliita kisha ikapokelewa. Naam, wakati huu aliyepokea alikuwa ni Debora. We nani? Debora aliongea kwa ukali mara tu baada ya kupokea. Sauti yake ilionyesha kama ni mtu aliyetoka usingizini. Nilihisi akili ikinizunguka. Vipi leo naulizwa mie ni nani na Debora? Mwanamke huyo aliyenipenda kwa hisia kali hadi kulia machozi, ambaye alifanya kila awezalo kunitoa katika machungu na simanzi ya usaliti wa mke wangu wa mwanzo Nasra Mfaume, akaahidi kunipenda maisha yake yote, leo ananiuliza mimi ni nani? Ina maana namba yangu alikwisha ifuta kwenye simu yake? Namba hiyo aliyokuwa ameishika kichwani mwake kama kiitikio cha wimbo wa taifa. Hata angeamshwa usiku wa manane angetaja namba yangu kwa usahihi. Amekwisha isahau na kuifuta kwenye simu yake. Mambo haya niliyafikiria haraka haraka, simu ikiwa sikioni, huku nikitakiwa kujibu swali nililoulizwa mimi ni nani. Hunijui Debora? Na mimi nikaumuuliza kwa upole. Sauti yako sio ngeni, niambie wewe ni nani? Akaongea kwa amri. Hebu amka usingizini, unashindwaje kunijua leo? Kama hutaki kusema wewe ni nani, nakata simu. Debora aling'aka. Faraji hapa. Hatimaye nikasalimu amri, nikajibu kwa mkato huku nikihisi hasira rohoni. Unasemaje? Akaniuliza kwa kiburi. Ushanijua ama bado hujanikumbuka? Sema shida yako wewe. Ulimpa nani simu yako Debora? Hiyo ndio shida yako ulionayo? Tuanzie hapo kwanza, kisha nitakueleza sababu ya kukupigia. Wewe kama nani unaniuliza swali hilo? Hujui mimi ni nani kwako Debora? Hebu zungumza mambo sensitive wewe mtu. Maswali gani hayo unaniuliza? Ni wiki mbili tu zimepita tangu tutarafiane. Leo mwenzangu ushapata mwanaume mwingine. Kwani kuna kanuni ama utaratibu wowote katika hilo? Nisikilize Debora, nilisema, nikaendelea. Usiwe kama Nasra, wewe ni mwanamke wa kipekee sana na kutegemea kwenye maisha yangu, tafadhali. Sikia wewe, Debora aliongea ni kama vile alinichukulia nilikuwa mpuuzi mmoja nisiyejielewa. Aliniambia halafu akaendelea, mrudie mkeo, mlee wa mtoto wenu. Mimi tayari nina maisha yangu mapya, ni mwanamke wa kigogo mkubwa tu hapa nchini. Kama hutaki kupata matatizo kwenye biashara zako, kaa mbali na mimi, nisahau maishani mwako. Debora aliniambia wazi wazi. Maneno yake yalichoma ndani kabisa kwenye nyama za moyo wangu. Nikahisi maumivu ambayo sikuwahi kuyasikia kabla. Mate mepesi nayo yalinijaa kinywani. Maumivu ya kuachwa yalikuwa makali zaidi ya jeraha la kisu. Sikujua simu ilikatika muda gani. Ninachokumbuka nilijikuta nashindwa kuona vizuri kutokana na machozi yaliyokuwa yamejikusanya kwenye mboni za macho yangu. Kwa mara nyingine katika maisha yangu nikajikuta nalia kama mtoto mdogo kwa sababu ya mapenzi. Usiku ule ulikuwa mrefu mno chumbani. Kila wakati sauti ya Debora ikinisihi nikae naye mbali ilijirudia akilini mwangu. Niliamini sikuachwa na wanawake wale wawili kwa sababu sina pesa, la, bali sikuwa nimeweka mizizi ya kudumu katika nyoyo za watu wale. Hakika Mungu hakupi vyote. Nimepewa mali na fedha, nimenyimwa penzi la kweli. Mkosi huu. Nikiwa katika tafakuri, taswira fulani mawazoni ikanizoa, ikanipeleka hadi Mwanza. Nikajiona nipo chumbani kwa Debora. Mbele yangu namuona Debora akiwa amejilaza, akiwa mtupu, amelala kihasahasara. Mwanaume wa miraba minne yupo kando ya kitanda, mikono yake ikifanya ziara kwenye kiwiliwili cha Debora. Nikaendelea kumuona Debora akijinyonga nyonga huku akitoa sauti ya mahaba kama vile alivyokuwa akinifanyia mimi. Sasa anamfanyia mwanaume mwingine ndani ya chumba nilichokizoea, tena kwenye kitanda ninachokifahamu. Debora hanijui tena, amesahau kabisa kama aliwahi kunipenda. Penzi langu anagawiwa mtu mwingine. Kadiri taswira hiyo ilivyozidi kupita kwenye akili yangu, ndivyo wivu wa mapenzi ulivyozidi kufukuta kifuani. Maumivu yakawa makali na hatimaye nikakata shauri ya kuishi. Nikaona heri nife. Fikra za kujinyonga kwa kamba zikaanza kutekenya ubongo wangu. Nikaamini njia pekee ya kuondokana na maumivu ya mapenzi ni kujiua. Nikaitafuta kamba ili nijiue. Usikose kufuatilia sehemu ya 29 ya simulizi yetu nzuri itwayo Damu ya Mwanamwali.